Baada ya kiungo Feisal Salum ambaye alikuwa na mgogoro wa kimkataba kati yake na klabu yake ya Yanga, leo aliomba marejeo ya kurudia kwa shauri lake hilo katika ofisi za makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Feisal alifika hapa akiwa na wanasheria yake, lakini kikubwa pia ameongezeka Fatma Karume shangazi kama mwanasheria ambaye anamsaidia katika sakata hili hapa. Lakini kwa upande wa Yanga alikuwepo mwanasheria wa Yanga Simon Patrick pamoja na CEO Andrew Mutine. Mara baada ya kutoka katika ofisi au katika chumba ambacho wanasikiliza shauri hilo, tulipata nafasi ya kuzungumza na mwanasheria wa Feisal, lakini baadaye tulipata nafasi ya kuzungumza na CEO wa Yanga Andrew Mutine.
Shauri kila upande umepata haki ya kuongea.
Ndio.
Ya kosa imebaki ni maamuzi ya kamati, tunasubiri.
Mchakato umeuonaje lakini uko ndani?
Kawaida unajua unapoenda kwenye kusikiliza shauri, kila upande unapewa haki ya kuongea ambacho kimefanyika. Kwa hiyo
Okay, ukizungumzia sakata hili, mliomba shauri lirudiwe ama msikilizo tena, pengine unaona kwamba uwezekano wa Feisal kupata kile ambacho anakihitaji upo?
Tunachoweza kusema sasa hivi ni kwamba tumesikilizwa, tunasubiri kamati itatoa maamuzi. Kwa hiyo labda mambo zaidi, labda tusubiri msemaji wa kamati atakuja atatoa mwanga zaidi.
Tulisikia uwezekano kwamba mnakwenda kasi baada ya hili tena, majibu yakitoka vile vile mtakwenda kasi.
Unadhani ugumu ulikuwa ni wapi?
Tusubiri majibu yatoke, tutajua
Unadhani ugumu ulikuwa wapi katika sakata hili?
lipi.
Ugumu mara ya kwanza, mara ya pili, eh?
Hilo siwezi kuliongelea kwa sasa hivi,
Kwa nini lakini?
kwa sababu shauri tayari sasa hivi liko mbele ya kamati kwa maamuzi. Kwa hiyo hatuwezi kutoa comment zozote kwenye shauri. Ya nafikiri sasa hivi ichukuliwe tu kwamba tumesikilizwa na kila upande umepata haki ya kuongea na kutoa hoja zake. Basi, kwa hiyo tunasubiri kamati.
Hali ya mteja iko vipi katika shauri?
Mmemwona hapo, yuko vizuri, yuko na mama yake. Asante.
For the decision of the committee.
Shusheni maiki chini.
Other than that, I have no comment.
Okay, can you tell us briefly about this case? It's second time we saw you here.
Yes, it's a review. The other party requested a review, so we came to attend. We await the decision of the committee.
Do you think it's fair?
It's their right to request a review. It's their right to appeal. So there's nothing about fairness.
But sir, do you think this issue is not going to spoil Yanga in general?
I have no comments. Thank you.
Are you okay? Everything going okay?
We heard that you sent some letter to Feisal Salum. Does he reply?
I have no
Did you think everything going okay?